Hiyo wiki haikuisha, yule mtu alikufa. Lakini kumbe alikuwa ameshaanza kurudi nyuma, maisha yake alikuwa ashaanza kuwa mabaya. Lakini kumbe huku duniani akili zetu zilivyo mbovu, eti mimi ninapoacha kuja kanisani naona nimemkomoa, ndio ajue kwamba mtu anajikomoa mwenyewe, kwa sababu likitokea na kutokea, hasara ni ya kwako, hasara sio ya mtu mwingine. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa ajue anachunga saiti yake kwa namna gani. Yule kaka alifanya hivyo, akawa na ujeuri huo, akaenda. Yule mama mchungaji huyu ambaye ndo alikuwa mama yake, yani mume wake alikuwa ndo mchungaji, akasema siku hiyo nilikuwa naomba, sina hili wala lile. Ndio maana akaeleza hiyo story. Akasema nikaletewa maono, ndo naletewa yule mtu yuko kuzimu. Alikuwa anaongea yule mama akiwa analia, lakini sasa it is too late. Lakini yule mtu wiki moja kabla aliletwa mpaka mlangoni kwake. Kwa hiyo kama ni kutengeneza, alikuwa anatakiwa atengeneze. Unaona jinsi ambavyo mtu anaweza akacheza na shilingi chooni. Akasema alionyeshwa, alafu Mungu anamuonyesha akiwa yeye huyo yuko kuzimu, lakini anamkumbuka huyo mama. Akiwa analia anasema, ningejua ningemsikiliza yule mama, ningejua ningekuwa hivi. Analia lakini anasema sasa hakuna namna, maana ndo ameenda. Na hii sio hadithi. Hivi ninavyosema huyo mtu yuko kuzimu. Sasa mimi nazungumza, sizungumzi habari ya mtu kufa hapa, maana sielewi mtu atakufa lini. Mimi nazungumza habari ya Yesu kurudi. Kwa sababu Yesu kurudi kwake hakuna anayejua, ila wakati umefika. Sisi tuliookoka tunasubiri tarumbeta malaika wa saba ipigwe. Kule nyuma tulikuwa tunasema tumeingia siku za mwisho kwa sababu kulikuwa na malaika wa kwanza, wa pili. Kwa hiyo tulijua kabisa bado bado, kwa sababu kulikuwa bado malaika watano, kulikuwa bado malaika wa sita. Sasa wote, na tutajifunza kokote tutaenda, wote washapiga tarumbeta. Anasubiriwa yule ambaye akifanya tu Yesu huyo. Sasa hapo ndipo palipobeba hatari, kwa sababu hiyo ni nafasi ambayo hakuna nafasi nyingine. Unaingia kwenye dhiki kuu, utajiokoa kwa damu yako mwenyewe. Lakini ndio swali tunajiuliza, kama huu wokovu ambaye Yesu ndo alienda msalabani umenishinda mimi Helena kusimama, sasa ndo nitajiokoa kwa damu yangu mwenyewe, nitaweza? Huu ni wa bure, nimepewa bure bure, sina gharama yoyote. Nimeshindwa, naambiwa tu wewe acha hiki, kaa hivi, siwezi. Sasa hiyo wakati huo sasa ndio wakati huo wa dhiki kuu, unaambiwa huwezi kufanya hii mpaka iwe hivi. Sasa siwezi kula, siwezi kufanya biashara, siwezi kufanya nini. Hata kama una hela zako benki huwezi kuzipata tena, maana pesa hazina thamani tena. Watu wametengeneza mfumo mwingine wa namna ya kuishi. Unabaki hapo unaangalia. Mwisho utarudi utasema, jamani, labda Mungu kama ulivyosema huku nyuma, ama kama tunavyosemaga huku, neema Mungu bado ipo. Na mtu mwingine atasema hivyo hivyo, lazima kutakuwa kuna njia Bwana. Mungu hawezi kutuacha tukaangamia hivi. Lazima kutakuwa kuna njia Bwana. Mimi ngoja nikubali, sio nikajitesa hapa kutokula. Unaenda unachukua chapa, kumbe ndio imeenda hivyo. Sasa nazungumzia habari ya kwamba haya ni mambo yako kwenye uwezo wangu mimi kuyadhibiti, mimi kuyaondoa, mimi kuyakataa. Tunaenda kuingia kwenye mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu. Na haya ambayo yako ndani ya uwezo wangu, kama mimi nimeshindwa kuyadhibiti, yako kwenye uwezo, yani yako kwenye uwezo wangu nimeshindwa. Haya ambayo yako nje ya uwezo wangu siwezi. Una watoto wanataka kula. Mimi nasema mambo ambayo nakupa miaka miwili nitajikuta hapo. Hii miwili nitajikuta hapo. Watoto wako hapo wanataka kula. Wewe Lightness na vitoto vyako hivyo, na wewe na watoto wako. Unaambiwa upokee alama hiyo chapa, ndipo utaweza kufanya biashara. Biashara zimezuilika, manake pesa haina thamani tena. Hakuna kuuza mchicha ukapokea shilingi, hakuna. System imebadilika. Na wewe unataka kufanya biashara ama ulikuwa unafanya biashara ndio umezuiliwa. Ndio maana nasema hiyo inakuwa nje ya uwezo wangu. Hii Ndani ya uwezo wangu, kwa sababu mimi bado natembea, nafanya mambo yangu. Naweza nikafanya biashara, naweza nikafanya chochote, nikatumia pesa yangu ninavyotaka. Wakati huo ziko, lakini huwezi kuzitoa tena benki, ama unazo hapo lakini huwezi kuzitumia maana hazina thamani. Kila kitu kitakuwa kimeenda kidigitali kulingana na atakavyokuwa wameweka. Na ili niweze kuishi kwenye mfumo huo, lazima nipokee ile chapa. Sasa nitasema kwamba Mungu atakuwa na kitu kingine Bwana cha kufanya, si alituletea wokovu? Hata hapa pia kuna wokovu. Hapo hamna, yani hapo hakuna dhambi ya kutubia. Sasa tuna dhambi za kutubu. Ndio maana nasema kwamba iko kwenye uwezo. Watu tumeokoka lakini hatuelewi hayo, maana hatuhubiriwi, hatufundishwi, hatuambiwi. Wewe unaambiwa tu kwamba fanya hivi utapokea pesa, si ndio nikuombea utafanya hivi. Lakini unaenda kukwama, mwana wa Mungu. Nasema tukifika mwaka 2030 kama tupo, tutakuwa tuko kwenye sura nyingine. Sura nyingine kabisa. Kama Yesu atakuwa hajarudi, tutakuwa kwenye sura nyingine. Sasa hivi kwa nini nisiyatengeneze yale ambayo yanayonifaa? Kwa sababu kipindi hicho nitakachosema kwamba mimi najishika na Yesu, haya nitajishika na Yesu. Stamina ya sasa imenishinda. Sasa hivi una chochote ambacho tulifanya sisi? Kufa alikufa Yesu msalabani, kupigwa alipigwa yeye msalabani, kila kitu alifanya yeye msalabani. Mimi nimepewa wokovu bure, naambiwa tu kaa maisha matakatifu, bado yananishinda kukaa maisha matakatifu. Kesho wewe utakaa na njaa wewe kweli? Wewe Regina utakaa na njaa wewe? Tusidanganyane hapo. Zoezi la kuishi kipindi hichi tunachokiingilia ni yale maisha ya sasa. Na kanisa kama halijaweza kufanya hayo, haya ninayosema hapa, nimesema ujeuri. Ujeuri ni wa kawaida, tena wa kawaida kabisa, huko kwenye uwezo wangu. Lakini kama mimi siwezi kudhibiti ujeuri na siwezi kuachana na ujeuri, nitakuja kuweza hayo? Siwezi. Kwa hiyo nitachukua chapa ili niweze kula. Unaweza ukakaa siku ya kwanza, ya pili, kwa sababu ulizoea kufunga, labda unafunga siku 3, labda unafunga siku 7, lakini mwisho utakuja kuona kwamba mbona sasa haya ndio maisha, sasa mimi nafanyaje, naishi? Yaani mimi nasema kitu ambacho kinakwenda kutokea, sio mimi nasema, kiko kwenye Biblia. Mimi niko hapa nimepewa kukumbusha, kufundisha nini tunakiendea sasa. Mahubiri mengine yote tuhubiriane, lakini lazima tukumbushane kwamba tunakwenda kuingia wapi. Haya ni mambo machache kwa sababu tunaangalia Sodoma tu, tutaangalia na mengine mengine, lakini hapa tunasema zile roho ambazo zilifanya Sodoma ikateketezwa ikashindikana kupata msamaha, ndio hizi hapa. Lakini katika haya sasa yanatutaka sisi tupate tufanye nini? Kwa sababu haya ama ile roho ambayo tumesema ya Sodoma inakamata mtu, inakamata, yani inamkamata mtu, inakamata fahamu za mtu, ama inakamata nafsi, niseme inakamata nafsi na kujenga ngome kwenye akili na ufahamu wa mtu, halafu mtu anabakia akiishi kwenye mgeuko huo mbovu, yani kwenye maisha ambayo sio ya Mungu. Mtu ameokoka, lakini hata ukisema naye ageuke, hageuki, ama anageuka anarudi tena, anageuka anarudi tena, kwa sababu kuna mahali mtu huyu ameshikiliwa. Na hizi hizi roho ndio zinawashikilia watu na ndio zitakazosababisha watu wakabaki Yesu akija. Hizi hizi. Hizi hizi. Lakini tunasema nini? Tunasema kuna umuhimu wa kubadilika. Tunataka hatutaki, kuna umuhimu kwa sababu wakati huo umefika. Kuna umuhimu wa kanisa kubadilika kwa sababu tunatakiwa tuingie kwenye maandalizi ya kurudi nyumbani. Nyumbani ni kule kwa Bwana wetu Yesu Kristo alikosema naenda kuandalia makao ili mimi niliko na nyinyi muweze kuweko. Huko ndio nyumbani kwetu. Hapa sisi ni wasafiri tunapita, na hapa sio kwetu. Kwa hiyo umuhimu upo kwa sababu tunatakiwa kurudi nyumbani. Nyumbani ni pale mahali ambapo Yesu alisema anakwenda kutuandalia makao.
Sasa ukiishi kwenye wokovu kwa mtazamo wa maisha ya hapa duniani, basi wewe ishi tu na ufanye mambo mengine ukijua kwamba kwako ni wapi. Lakini kwa kuishi sisi tuliookoka tunapaswa kuishi kwa mtazamo wa badiliko. Tumeshindwa kubadilika kipindi cha nyuma chote kilikuwa neema ilikuwepo, lakini neema soon, sio muda mrefu inaenda kufungwa. Kwa manake kipindi cha kufanya ule mzaa, kwa sababu tulikuwa bado huko. Mimi siwafiche, huwa natafakari alafu nasema siku zimeenda na tumefika mahali pagumu. Alafu nakumbuka huko nyuma nasema mbona sikufanya hiki na hiki na hiki na hiki wakati ule, lakini siuoni tena huo muda kwa sababu ule muda umeenda. Lakini tulikuwa tunafikiri bado tuna muda kama jinsi ambavyo tunafikiria sasa hivi, lakini hatuna tena kwa sababu tumemaliza wakati wetu. Tunatakiwa tuingie kwenye maandalizi ya kurudi nyumbani. Musa aliambiwa na Mungu awaandae wana wa Israeli, maana anakuja kukutana nao. Lakini tutambue kwamba Mungu ndiye anayemsogeza mtu kwake. Sasa alivyozungumza na Musa kwamba awaandae wale watu, taifa la Israeli, ambaye ni katika Kutoka sura ile ya 19, nafikiri mstari wa kwanza mpaka 12, hapo alivyomwambia Musa waandae watu, mimi nataka kusema nao, nataka nionane nao. Watu hao waandae vipi? Watakase, wajitakase, waondoe uchafu walioko nao, kwa sababu walikuwa wanaishi hivyo, mara wamekosana hivi na nini, na Mungu amempa Musa nafasi ya kuweza kukaa, kusikiliza kesi, kuomba na wao, kufuta dhambi, sadaka zimeshaandikiwa kutolewa, kina Haruni makuhani, kazi hiyo wanafanya kila siku, mbuzi zinapelekwa, kondoo zinapelekwa, watu wanatakaswa na dhambi. Sasa Mungu anataka kuonana nao, anasema wafue mavazi yao, yani wajitakase, kwa maana wawe wasafi, mimi nataka kukutana na wao. Sasa tutambue kabisa kwamba katika yote mimi leo nimeokolewa kwa sababu Mungu alinitaka. Alinitaka kama alivyosema na Musa, alinihitaji. Alitaka nirejeshwe. Kuna mahali alitaka nirudishwe, kwa sababu kuna mpango wake na kusudi lake ambalo linanihusu mimi kuhusu umilele wangu. Hili linanipasha mimi kufahamu ili nisielewe, niondoke kwenye kutafakari wokovu kama dini. Kuna watu wameokoka wanachukua wokovu kama dini, watabaki mdomo wazi Yesu akija kuchukua kanisa, kwa sababu wokovu sio dini. Wokovu ni maisha binafsi na Mungu, ili niweze kupata nafasi ya kuingia mbinguni. Ndio maana Yesu alikuja. Sio kwamba alikuja ili tuwe na dini za wokovu, hapana. Alikuja kwa sababu alikuwa na haja na sisi turejeshwe mahali tuliharibiwa na adui shetani tukaondoka. Ndio maana tunasema kwamba kuna umuhimu wa kubadilika ili tuweze kurudi na kukaa katika zile nafasi ama ile nafasi ambayo nilitakiwa kukaa. Kwa hiyo mimi lazima nitambue hilo ya kwamba yeye ndo anayenisogeza kwake, kwa sababu hata wakati tulivyokuwa tumeharibikiwa, Yesu akaja alitusogeza kwake. Ndio maana aliacha enzi na mamlaka akaja akatufuata. Lakini sasa pamoja na kwamba yeye ndo anatusogeza kwake, pamoja na kwamba yeye ana haja, yani nikisema ana haja na sisi sio kwamba anatuhitaji sana hivyo. Yeye anaweza akawa Mungu na akabakia kuwa Mungu, lakini kwa sababu tuna malighafi yake ndani yetu, kwa hiyo sisi ni mali yake. Sasa kwa sababu sisi ni mali yake, tunatakiwa, anatuhitaji turudi kwenye nafasi zetu, na kurudi kwenye nafasi zetu, hilo ni jukumu lake yeye, anatuonyesha ule upendo wake. Ndio maana ile Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili tusipotee, kila atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hiyo ni ya kwake yeye kutufuata, ndio maana Yesu akaja. Lakini swala la kubadilika hilo ni la kwangu, halimuhusu yeye. Yeye hawezi kuja kunilazimisha mimi nikakubali ama nikabadilika. Ni mimi ndio nafanya maamuzi hayo. Hayo maamuzi yananitegemea mimi. Swala la kubadilika linanihusu mimi mtu mwenyewe, maana hili linahitaji maamuzi yangu, maamuzi ya mtu mwenyewe. Yeye ananisogeza kwake ili nifanye maamuzi.
alafu ndio nikae na yeye. Sasa huo ni mchezo tumekuwa tunaucheza tukiona kwamba nikitubu atanisogeza kwake, lakini mchezo huo, hiyo gemu inafika mwisho, mchezo huo unafikia mwisho, hautakuwepo tena. Kwa hiyo yale ambayo nilikuwa nafanya mzaa nayo ni wakati ambao natakiwa sasa kutengeneza na kukubali kuingia kwenye badiliko. Yaani kama sijawahi kuwaza juu ya maisha yangu ya wokovu, anza sasa. Kama nilikuwa sijawahi kufikiri juu ya maisha yangu ya wokovu, anza sasa. Kama nilikuwa sijawahi kutafakari juu ya maisha yangu ya wokovu, anza sasa. Maana usipoyafanya hayo utakutwa ukiwa huna taarifa. Kwa sababu dalili, tuliambiwa dalili tutaziona, lakini siku hatutaijua. Yaani mimi nasema dalili mpaka ile pointi ya mwisho ya doti ya mwisho ishaonekana. Ishaonekana tayari. So tunachokisubiria tu, kama nilivyosema, tunasubiria tarumbeta ya saba. Basi aje. Tayari kila kitu ni tayari. Sasa mimi je, niwaze nini sasa? Nitafakari juu ya nini? Kama sio kutengeneza na kufua mavazi yangu na kujiweka, kujitakasa. Maombi yangu yawe gani? Kwa sababu nikisema kutafakari, kufikiri, kuwaza, maombi yangu yawe gani? Mpaka leo naomba Mungu akupe mume. Jamani, mkitaka ombeeni mume. Akija haya, mimi asipokuja haya. Lakini sasa hivi kwangu mbingu ndio inajalisha kwangu mimi kuliko kitu kingine chochote. Chochote. Na kanisa ndio linatakiwa lifahamu hilo. Ndio maana nasema kwamba anza kuwaza, anza kufikiri, anza kutafakari juu ya maisha yako ya wokovu. Kwa sababu kuna siku itakuwa ni kilio ambacho hata ukajikatakata hakitanisaidia, kwa sababu kuna wakati nilitakiwa kufanya maamuzi fulani nikashindwa. Sasa tuwe na maamuzi ambayo yananihitaji mimi. Yeye ameshaonyesha upendo wake na mpaka sasa bado anaonyesha upendo. Kitendo cha yeye kuachilia neema yake ikae na sisi bado ni upendo anaonyesha. Bado anatuvuta ili tuweze nini, lakini bado mwanadamu anaenda ndivyo sivyo. Ukiangalia kipindi kile ambacho kilikuwa ni cha Yesu Kristo alipokuwa anaondoka hapa duniani, alikaa akazungumza na wanafunzi wake. Yesu alikuwa na watu 500 wafuasi, wanafunzi na wale mitume. Alikuwa na kanisa la watu 500 ambao walikuwa wanakaa kwenye mafundisho yake, akienda huko, akienda hivi, akifanya hivi, akifanya hivi. Wakati Yesu anazungumza akiwaambia kwamba wale mitume kwamba sasa mkakae, msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea ile ahadi ya ile, mtakapopokea ile nguvu. Watu 500 walisikia. Walipoenda kukaa, watu 500 walienda wakakaa. Hizo ni siku 40 zilikuwa zimepita tangu Yesu alifufuka. Watu 500 walikaa. Kukaa pale walipokaa, sio kwamba walikaa tu, kulikuwa na ibada ilikuwa inaendelea, kwa sababu kulikuwepo na watu. Ibada inaendelea, maombi yanaendelea, wakisubiri hiyo ahadi walioambiwa itatokea lini. Lakini mpaka inafika ile siku ya ahadi sasa, ambaye ndio siku ya 50, maanake ni siku 10 tu ambazo walikaa, watu 380 walishaondoka. Siku ngapi? Siku 10. Huyo ndiyo mtu. Siku 10 baada ya Yesu kupaa, kuondoka kwenda zake, watu 380 walishaenda. Robo tatu ya wale watu hamna mtu pale tena. Kuna wale mitume na watu 120. Hao ndio walioshukiwa na ile nguvu. Wale 380 walienda wapi? Walirudi duniani. Uone mwanadamu anaposhindwa kusubiri, anaposhindwa kuelewa. Walimsikia Yesu anasema wakakae, lakini hawakukaa. Sasa na sisi tunasikia neno linasema, yote haya yalishasemwa, habari za nyakati, majira, kipindi, wakati, muda, yote yalishasemwa na yote yalishafanyika. Lakini bado kuna mtu leo anarudi nyuma.
Hata sasa hivi nazungumza, kuna mtu aliyeokoka anarudi nyuma. Sasa ndio maana nikasema huu ni wakati ambapo mtu anatakiwa kama hajawaza habari zake aziwaze, kama hajafikiri habari zake azifikiri. Kwa nini wale watu walirudi nyuma? Kwa sababu Bwana Yesu alisema nao wakakaa, lakini maamuzi sasa yalikuwa na mtu. Na hii ndio kitakachofanya watu wengi watabaki. Hii ndio hali halisi ilivyo, watu wengi watabaki kwa sababu kushindwa kufanya maamuzi. Sasa leo tuko katika wakati ambao bado ni mzuri kwetu, na tufanye maamuzi kuweza kusimama na Yesu. Mtu asikudanganye. Mimi ndio maana nasema kwamba kipindi cha kubembelezana na watu kimeisha. Unataka kuja kanisani, njoo. Hutaki, unaweza ukaenda, ni kwa hasara yako. Utakuja kanisani, nitakufundisha ili uyashike hayo, kayatendee kazi. Leo tuna watu ambao kanisani hawataki kuja, wanataka wabembelezwe, na wakija hawataki kutendea kazi walioambiwa waende wakatendee kazi. Wewe sio mzigo wa mtu. Mimi siwezi kuwa mzigo wa mtu. Yesu ametoa uhuru. Ndio maana kuna watu wameokoka leo wako kuzimu, ambao walitarajia watafika mbinguni, lakini principles, misimamo ya Yesu alifanya akamaliza. Aliweza kuwazuia pia watu 380 wasiondoke, kwa sababu ilikuwa ni siku 10 tu zimebakia waweze kujazwa na Roho Mtakatifu, lakini aliwaacha walienda. Mitume waliwaacha wakaenda, wakabakia watu 120. Sasa najaribu kukupa picha uweze kuelewa tunaelekea wapi katika kumtazamia Kristo kuja kuchukua kanisa. Na haji hapa chini kwanza, haji hapa, atashuka tu, sisi tutaenda. Lakini je, mimi niko katika hali gani na ninatakiwa kufanya nini ili niweze kufika pale? Natakiwa kubadilika. Ndio nasema kuna umuhimu wa kubadilika. Tuondoke katika ile aina ya maisha ambayo tuliozoea. Kusogea na kusimama mbele zake Mungu sio hoja. Hoja ni mimi kuweza kudumu mbele zake ili atakapokuja anikute hapo. Hawa walikuwa na Yesu, wakamsikia Yesu akisema. Sio kumsikia tu, walimuona anapaa na akawaachia maagizo. Walikuwa na yeye, lakini hawakuweza kudumu na yeye. Kanisa la Kristo, na tubadilishe mwelekeo, tubadilishe mtazamo wa kuishi kwetu. Mtu asikudanganye. Mimi nakwambia, mimi haya maneno huwa nayasemaga, alafu nasema kila mtu atakuja kuyakumbuka. Ukiwa umeenda, kama ulinyakuliwa, utayakumbuka, utasema jamani, maneno yale yaliniponya, maneno yale yalinisaidia. Kama uliyapuuza, utakumbuka kama huyu ambaye nimetoa mfano wake akisema ningejua ningesikiliza. Nazungumza sasa hivi hata mimi nasikia uchungu kwa sababu naona kama ndoto fulani, lakini tunazungumza habari za mtu ambaye sahihi yuko kuzimu na hatoki tena huko. Tusifanye mzaha. Tuko kipindi ambacho sio cha kufanya mzaha. Kusema umeokoka sio hoja. Kusema una Yesu sio hoja. Kuja kanisani sio hoja. Neno linatutaka kudumu ndani ya Kristo. Biblia imesema wale wanafunzi walidumu katika fundisho la mitume, walikaa wakabaki wakifundishwa, wakakaa wakimega mkate, wakakaa wakiwasikiliza mitume. Na sisi tuache huu uhuni tunaofanya ndani ya kanisa, tuache. Eti mtu akitaka ndio anakuja. Mimi sijui, lakini neema ya Mungu itoshe, kwa sababu muda uniruhusu. Lakini nataka kusema tu neno moja. Mimi nasema haya kwa sababu nina uchungu, nina maumivu kwa jinsi ninavyoona watu wanadondoka kila itwapo leo. Jamani, watu watabaki. Hii ni mara ya pili nasema. Nakumbuka Jumapili nilisema ile nyingine, mpaka nikagonga ile madhabahu nikafikiri nitaipasua pale juu. Nikasema kanisa linabaki. Kanisa linabaki. Nasema tena kanisa linabaki. Sijui niongee na tarumbeta gani, lakini kanisa linabaki. Kanisa tusifanye mzaha, kanisa linabaki. Hakikisha unatengeneza njia zako. Hakikisha unasimama na Kristo. Hakikisha unakaa na kudumu na Kristo. Acheni mzaha, acheni kudanganywa huko mtaani. Ninawaambia, ninawaambia tena, ninarudia tena, ninarudia.
Mimi natazama watu naona wanapokwenda kwenda, nasema tusubiriane tu, muda hauko mbali, muda si rafiki. Tutakuja kuielewa lugha wakati utakapofika. Lakini kusihi wewe unayesikia maneno haya, nakwambia kanisa linabaki. Usijivune kwa sababu umeokoka, maana tunaweza tukabaki. Tunajifunza kwa sababu kuna mambo ya ziada tunatakiwa kuyafanyia kazi. Alafu Roho Mtakatifu sasa hivi ni mwaminifu sana, anatukumbushaga dhambi zetu, anatukumbusha maovu yetu, kwa sababu ni kipindi ambacho kanisa ndio kinaambiwa sasa. Alimwambia Musa, nimesema hivi, waambie nataka kukutana nao, nimewapa siku 2 wasafishe maisha yao, siku ya 3 nitashuka. Tuna muda mchache. Kelele zinazopigwa ni manake ni muda umeisha, na yeye yuko tayari kuja kuchukua. Hatutaenda kwa sababu tunasema Bwana asifiwe. Tutaenda kwa sababu tulikubali kudumu ndani yake. Nasema huko mtaani kuna udanganyifu na kuna uharibifu. Sikiliza ninaokuambia, uwe na nafasi ya kuuendea mji ule mtakatifu ambaye bila yeye hatuwezi kwenda. Mungu akubariki. Hebu tupe wimbo tuombe. Mimi sijui hata kwa nini Bwana ananipa kufundisha hili somo. Maana linanipa uchungu na linanipa uchungu kwa sababu ninapoona jinsi watu wanavyofanya mzaha. Kwa maana yake nasema sioni wa kumfundisha. Lakini narudia tena, kanisa linabaki. Ila wewe usiwe mmoja wa kubaki. Tuko katika kipindi ambacho ni kigumu sana. Mimi nikikaa nawaza, nawawaza watoto wangu, nawaza wajukuu zangu, mpaka nawaangalia wajukuu zangu nasema kwa nini hawa watoto walizaliwa hawa? Wamezaliwa kipindi gani hichi? Na nafika naenda nafika mahali naona nasema tu Bwana Yesu, neema yako itoshe. Roho Mtakatifu wewe ndio utakayeweza kutusaidia. Ila nakuomba kitu kimoja tu, hata mtoto wangu mmoja asipotee. Maana mimi sina uwezo, uwezo uko ndani ya maamuzi ya mtu. Ni watoto niliwazaa, lakini sina uwezo wa kuwafikisha mbinguni. Nina uwezo wa kusema, lakini uwezo uko kwenye maamuzi yako. Kwa mimi ninachofanya narudi kwake mwenye wao. Nasema Bwana, nakusihi hata mmoja asipotee. Hiyo ndio haki nilionayo mbele yake Kristo, kuomba kwa ajili yao. Na kwa uaminifu wake hata yule mwizi msalabani aliyeomba akapewa haja ya moyo wake, yamkini Bwana atapatia. Ni kipindi ambacho sio cha kufurahia leo, nafikiri unaweza kufurahia. Neema Mungu itoshe, maana tuko katika kipindi ambacho ni kigumu sana. Na kanisa linaniumiza kwa sababu halielewi kwamba tunafanya nini. Neema Mungu itoshe. Kwa hiyo tupe wimbo, Bwana atusaidie. Kwa wema wake atatusaidia. Lakini mimi hata nikilala nalala kama mwizi, nalala kama sungura. Nikiona asubuhi nimeiona nasema Bwana nakushukuru umenipa kuiona. Na yani sielewi. Nina mdogo wangu kila wakati ananipigia simu. Nikipokea nasema oh, anasema afadhali kumbe Yesu hajarudi. Namuuliza kwa nini unasema hivyo? Anasema kwa sababu wewe akija wewe lazima utaenda. Na kwa sababu naona bado upo, ina maana Yesu hajarudi. Yeye anaifanya ni kama utani fulani tunafanyana. Lakini imebeba ukweli ndani yake. Kuna watu ni ndugu wataachana. Biblia inasema mmoja atakuwa wewe na mume wako mmelala kitandani, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Yes. Tusaidie. Hiki ni kipindi ambacho ulimwenguni kanisa zima liko kwenye kuomboleza kwa ajili ya maisha yao. Majira yamepinduka, majira yamegeuka, majira yamebadilika, majira hayasomeki tena yale. 2022 nilisema, 2021 nilisema, 2023 nilisema, 2024 nilisema, 2024 neno la mwisho nikasema sina uhakika kama 2025 tutamaliza salama. Na mpaka tumefika sasa, tuko katikati ya mwaka, majira yameshapinduka. Sina uhakika na miaka miwili inayokuja. Bwana nisaidie na mimi nisaidie. Twende soko la Masanga. Liniumba ni kuabudu, Wako. Tusaidie kanisa. Tumedharau, tumechukua mzaa kwa muda mwingi, lakini wakati umefika, hakuna mzaa tena. Tuko kwenye kipindi kibovu katika maisha yetu. Imefika mahali ninawaonea wivu waliokufa katika Bwana wakatangulia, maana maisha yetu tuliyobaki yako kwenye mashaka. Heri waliotangulia kwenda, heri wafu waliokufa wakiwa na Bwana, kuliko mimi ninayeishi leo nisiyoijua hatima yangu ya kesho, hatima yangu ya dakika moja baadaye sijui. Ninakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji kwa ajili ya familia zetu. Nikiona watu wanapofurahia nasema Yesu tusaidie. Nakuhitaji kwa ajili ya kanisa lako Bwana, tusaidie tupate ufahamu wa kuweza kutambua yatupasayo kufanya, ya kuweza kutambua yatupasayo Bwana. Neema yako Baba na itoshe kwa uweza wako wa pekee. Tuende wapi Bwana? Twaja kwako wewe uliye na uwezo wa kuweza kututengeneza. Twaja kwako Roho Mtakatifu. Yako masalia ya mambo ambayo hayafai kwenye maisha yetu, yako masalia ambayo bado yapo yaliyojificha, ambayo sisi hatuyajui, lakini unaweza kutujulisha, unaweza kuyafunua kwetu, unaweza kutuonyesha Bwana, unaweza kutusaidia Bwana, ili Baba, ile siku unayokuja tusije tukapata hasara. Tunatamani Yesu hata mmoja asibaki aliyeitwa kwa jina la kanisa, na hata wale ambao hawajakujua Bwana pia waweze kupata nafasi. Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie, tusaidie, tusaidie. Hatuwezi peke yetu, hatuwezi wala hatujui namna gani ya kufanya, lakini wewe unaweza, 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 unaweza. Nakabidhi kanisa lako mikononi mwako Bwana, nakabidhi watoto wangu mikononi mwako Bwana, nakabidhi watoto wao mikononi mwako Bwana, nakabidhi waume zao mikononi mwako Bwana, nakabidhi wake zao Bwana mikononi mwako Bwana, hata wale ambao hawajakujua Bwana, naomba neema yako Baba kabla haijafungwa, uwajalie neema hiyo Bwana, ukawafikishie Bwana, wakakujue wewe, wakakupokee wewe. Naomba usiwaache, usiwapite Baba, kwa rehema zako tusaidie, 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 tusaidie. Nani anaweza kusimama pasipo wewe Roho Mtakatifu kutusaidia? Hatuwezi. Tujalie neema hii Bwana, tufungue fahamu zetu zilizofungwa, tufungue akili zetu zilizofungwa, tuweze kutambua yatupasayo kufanya, tuweze kutambua yatupasayo Bwana kufanya, hata tusiachwe. Tazama mji ule wa Sodoma ulipovunjiwa, hawakutambua yaliyotakiwa kufanya, waliendeleza yale waliokuwa wakiyaishi, wakataka pia kuwatenda maovu wale ambao uliwatuma Bwana. Lakini Bwana uliwatoa watu wako Nuhu na familia yake, lakini ilionekana kwamba Sodoma ilikuwa ndani ya Ruth, mke wake Ruth. Bwana Yesu, naomba katuondolee Sodoma iliyokaa ndani yetu, tuondolee Sodoma iliyokaa ndani yetu. Kila siku, kila kukicha, tunafikiri na kutafakari mambo ya nyuma, tunayatamani yale ya nyuma, tukiyafikiri na kuyawekea kwenye kipimo na kuweka vipimo vya neema yako na ukale wetu. Bwana Yesu, turehemu ukatusaidie, turehemu ukatusaidie, Turehemu, turehemu, turehemu. Damu yako itoshayo ikatusafishe na kututakasa kwa utukufu wako Bwana Yesu. Ninakusihi Baba, yeyote anayeitwa kanisa, mjalie neema siku hiyo Bwana. Tujalie neema sote, tujalie neema sote, tujalie neema sote, tujalie neema, tujalie neema, tujalie neema, tujalie neema kwa mkono wako Bwana. Tubebe Bwana, tubebe Bwana, tubebe kama ulivyombeba yule mwivi pale msalabani. Tubebe Mtakatifu, tubebe Bwana, tubebe Mfalme. Asante Yesu, asante, asante Mwokozi, asante Baba yangu, asante Baba. Tunakusihi Bwana, kwa neno lako la leo tuvushe hatua nyingine ili tufike mahali tena pa utukufu wako Bwana. Tunajua hatufai, tunajua hatuwezi, lakini Roho Mtakatifu unaweza kutuwezesha. Tusaidie Bwana, tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Bwana Yesu. Tunakusihi kwa neema yako inayotosha kwetu, ikatende katika maisha yetu siku ya leo, na utukufu wako Baba ukaonekane. Tunapojiweka wakfu mikononi mwako Roho Mtakatifu, tunaomba kila nafsi iliyoko mahali hapa ukaseme nasi, ukafunue yale ambayo ni masalia yaliyobaki ndani yetu, yaliyokaa kama vizuizi, dhambi yoyote, uovu wowote ambao haujaungamwa, haujatubiwa, tunaomba ukaseme nasi. Roho Mtakatifu, funua, tufunulie Bwana, tukaungame, tukakiri, tukapata nafasi ya kuweza kuwa na nafasi siku ile Bwana utakapokuja kuchukua kanisa lako, kusiwepo na kitakachoweka uzito na kuzuia tusipande siku ya kufika kule. Neema yako Baba ikatoshe kwetu. Roho Mtakatifu, tunaomba ukatusaidie hilo, ukaseme nasi, sema na nafsi zetu, sema na maisha yetu, sema, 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 sema Bwana, sema. Jifunue kwetu, jifunue kwetu, jifunue kwetu, ili ukatutengeneze siku hizi zilizobaki chache. Kila itwapo leo unayotupa kuishi, ukaseme nasi, tukatengeneze, ukatuvushe na tukavuke na kuingia ng'ambo ya pili. Ninatamani hata mmoja asipotee ndani ya huduma hii. Natamani hata mmoja asipotee katika familia zetu. Natamani hata mmoja asipotee katika kanisa lako ulimwenguni, kwa utukufu wako Bwana, kwa sababu ni kipindi chako cha mavuno. Basi achilia wale wavunaji waweze kuvuna. Malaika ambaye Bwana umewaachilia kwa ajili ya kazi hiyo wakatembee kila mahali wakitusikizisha yale yatupasayo kurekebisha na kutengeneza, ili ukajivunie watu wako ambao uliwakusudia. Baba, nakushukuru kwa kweli ni mwema. Asante kwa kuwa unayafanya haya, kwa sababu ni wakati wa kujiliwa kwetu, ni wakati wa kujiliwa kwetu, na tunakusihi Bwana usimpite hata mmoja. Katika jina lako Kristo Yesu, najikabidhi mikononi mwako na kanisa lako lote na familia zetu, kwa jina lako Kristo, ukaturehemu na kutupa neema hii, katika jina lako.